Na pia tunapoishi janga inapokuja huwa inadhuru maisha, kwa sababu watu wanapoteza maisha yao. Kuna kitu pia inaguza fedha, inaguza dhahabu, inaguza uchumi wetu. Sasa hebu tusome vipengele ambayo inaweza kututia moyo na pia vipengele ambayo inaweza kutusaidia kwenda mbele za Mungu. Hebu tuone tena kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 hapo mstari wa 5, na tusome pamoja. Najua Biblia inasema kwamba kuanzia mstari wa 5, na alipofungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule watu watatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyepanda ana mizani mikononi mwake. Mstari wa 6, nikasikia kama sauti katika hao wenye uhai wanne akisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. So hapo inaongea juu ya rupia. Rupia maana ni ile pesa ambayo inatumia kununua vitu. Inamaanisha kwamba kulikuwa ni ile hali ambayo uchumi imeharibika. Hapo awali hiyo haikuwa ni bei ya kamili, na kwa sababu sasa hali ya uchumi imeharibika, unakuta kwamba unatumia pesa nyingi ili ununue kitu kidogo. Vile sasa unaweza tumia watu tunatumia kama shilingi 120 tunanunua mfuko moja ya ngano. Sasa unakuta unaweza kuambia kwamba utumie 1200. So ndio hali ambayo inasemwa hapo kwa mstari wa mlango wa 6, mstari wa 6 kwamba uchumi ni kama ile ni picha ambayo uchumi ambayo ilikuwa imeharibika. Na kwa sasa pia tunajua kwamba imeathirika mno. Wale ambao walikuwa wanauza vitu, naambia kwamba vitu zingine huwezi uza, huwezi enda saloon, huwezi enda kinyozi, huwezi kuuza nguo za mitumba, huwezi fanya na nini. Sasa unasema kwamba itakuwa namna gani? Yaani imemaanisha kwamba hali imekuwa vibaya na hali imeathirika. Lakini hapo Mungu anasema kwamba akatoa amri, ingawaje mambo itakuwa kubaya, lakini akasema kwamba kuna vitu zingine isiguzwe. Akasema kwamba usiadhuru nini? Mafuta wala nini? Wala divai. So inamaanisha kwamba mambo inapoharibika, yani Mungu hiyo ndio njia yake, anaweza kutoa. Yani Mungu ni Mungu wa mpaka, ha? Anatoanga hata kama ameruhusu kitu itendeke, huwa ako na mpaka. Ndio hata shetani alikuja kumjaribu Ayubu. Alisema kwamba guza, unaweza guza mwili wake, unaweza kuguza mali yake, lakini usiguze nini? Usiguze nafsi yake. So ingawaje alipata nafasi kwa ya kufanya, shetani akaguza mambo mengi, lakini Mungu ni Mungu wa nani? Mungu ni Mungu wa mpaka. Mungu ni Mungu wa mpaka. Yaani tunaamini kwamba wakati huu ambayo tunapitia hali kama hii, kitu ambayo pia tunaweza kuomba Mungu, Mungu siguze, yani mafuta yetu. Mafuta inamaanisha kwamba ile hali livelihood yetu, yani kuna Mungu atahakikisha kwamba tumeishi. Mungu atakuta kwamba ile mafuta yetu. Naweza kumbuka wakati wa nabii Elijah, kuna yule mama alikuwa tu, yani kulikuwa na njaa, Mungu alikuwa amefunga mbingu na kukawa na njaa pale ulimwengu. Sasa huyo mama alikuwa ni mjane, alikuwa tu na amebaki na unga tu ya siku moja akule na mwanawe na mambo iishe.